Wewe nyamaza bwana. Shida yako na kujanga hapa kama umelewa huna mwelekeo.
Achane na hizo.
Mr. Speaker, mimi nataka niongelee mada yenye Omosha ameleta hapa. Ati ukitaka kujua goons, unajuaje goons na unajuaje mwenye sio goons?
Mbona ng'ano chai? Eh.
Gigigoe
Goons utajua kwa kunyoa nywele yake na mavazi yake.
na kuacha ndevu.
Utajua tu mtu mwenye analea ndevu ni mtu ako na pesa.
Si yeye ndiye amesema?
Mr. Speaker,
Yeye ndiye amesema.
katika nchi yetu ya Kenya, katika nchi yetu ya Kenya, mnajua wale watu wanalea ndevu wako na pesa. Enda hapa Eastleigh, Maoria, wakina njoo pesa. Huwezi lea ndevu na una pesa. Okanga kijana ya one term. Mr. Speaker, sometimes tuache ujinga, tuache ujinga wa kudanganya watu kwa kamera.
Hii ndevu yote ni
Mwache kupea Ruto hope yenye hana.
Haiko enye haiko.
Mwanze, unajua ukienda hospitali ukigonyesha mgonjwa unamwambianga utapona. Juu ukimwambia utakufa, atakufa haraka. Sasa nyinyi mnajaribu kuambia Ruto ati Ruto utashinda tu. Ruto atashinda na hana numbers. Mr. Speaker, mimi najua wale watu wanajua maana ya uongozi, maana ya kukuwa kiongozi, maana ya kitu kukuwa president ni watu wa Mount Kenya. Watu wenye wanapiga hapa mdomo wote hawakupigia Ruto wote. Nyanza kura zililala 700, hata mkuwa na milioni 4. Saa zile mtaona Ruto anaenda Sugoi, mtachukuliwa mabasi nyinyi wote mwende Sugoi, msindikize Ruto kwa polling station, mwanze kusema tunangojea Ruto atashinda, tunangojea. Venye mlikuwa mnasema mnafanya baba hapa, watu wanapiga kura, nyinyi mko kwa bar, wengine wako kwa loji, wengine wamelala nje, wengine wameenda starehe. Maana uongozi, mliona Rikalao, Ruto alipeleka huko bilioni ngapi? Wakikuyu alikula, walimpea. Mr. Speaker, mimi najua 2027 juu mimi najua huwezi bishana na trela. Ushawa na trela, ajali ya trela na pikipiki. Mjaluo kwa Mkikuyu ni kama pikipiki inagongana na trela. Mjaluo, Mluya, Mkikuyu ako na numbers. Ndio najaribu kusema, nasema Mjaluo na kubishana na Mkikuyu ni kama umeendesha pikipiki na trela inatoka huko, unataka kugonga trela kwa head on head. Hepa utagongwa. Jaluo hepa. Hii ni mbaya. Na nyinyi mnasema ati Tharaka Nithi iko hapa nini? Homa Bay. Tharaka Nithi yenye iko Homa Bay ni goons. Goons wanapiga kura.
Sio Mabei, sio Mabei.
Final, Mr. Speaker. Wewe nyamaza bwana. Shida yako na kujanga hapa kama umelewa huna mwelekeo.
Achane na hizo.
Mr. Speaker, mimi nataka niongelee mada yenye Omosha ameleta hapa. Ati ukitaka kujua goons, unajuaje goons na unajuaje mwenye sio goons?
Mbona ng'ano chai? Eh.
Gigigoe
Goons utajua kwa kunyoa nywele yake na mavazi yake.
na kuacha ndevu.
Utajua tu mtu mwenye analea ndevu ni mtu ako na pesa.
Si yeye ndiye amesema?
Mr. Speaker,
Yeye ndiye amesema.
katika nchi yetu ya Kenya, katika nchi yetu ya Kenya, mnajua wale watu wanalea ndevu wako na pesa. Enda hapa Eastleigh, Maoria, wakina njoo pesa. Huwezi lea ndevu na una pesa.
Sasa wewe uko na pesa.
And Mr. Speaker, tuna nani? Shida yake inakuanga nini? Nimetusi nani?
Nuru, Nuru, endelea.
Spika, namalizia hivi. Nataka niambie Gladys Wanga, unyang'aya. Homa Bay ni part of county zile ziko hapa Kenya. County 47. Venye wewe unaweza tamani kukuja Western, ndio pia Linda Mwananchi tunataka tukuje Homa Bay.
Na ukue mbele.
Na sisi nataka niambie Gladys Wanga na wale goons wametolewa hapa Nairobi, Wewe goons, sasa nasikia ni 3,000 mnalipwa. Hiyo 3,000 chukua 2,500 wachia bibi yako ama mama yako. Shilingi 500 ukuje nayo. Juu usipowacha ile utakutana nayo pale Homa Bay. Linda Mwananchi ni kama tsunami. Linda Mwananchi ni tsunami. Ni kama umeona trailer inakuja na wewe uko na baiskeli na unataka trailer ikufungulia barabara. Nataka niambie wewe unyang'aya, unyang'aya wewe, goons hawapigi kura, wanyang'aya nya nya nyang'aya. Thank you, Mr. Speaker.
Haraka haraka.
Karibu anakuanza tu na heshima.
Kauna lungwe. Spika, si watu wanasonga.